Karibu Ndiba TV.
Haujakosea kuichagua Ndiba TV, Instagram, Facebook, sehemu yote ambapo tupo kwenye mtandao wa kijamii fresh kabisa. Bana, mimi naitwa Rashidi Mbegani aka Mr Presenter. Pia ni check Instagram, andika Rashidi_Mbegani, ukinifollow pia account ya Ndiba TV inakuwa mpango mzima. Exclusive interview ya leo tupo na bwana ENOCKBELLA aka mzee wa base kabisa. Inakuwaje mzee?
Bana poa bro.
Itikasi nini?
Safi.
Hivi nafasi yako ya base ile ambayo wewe unalo brother, nafahamu jinsi gani ambavyo limekufaidisha base lako ile kwenye muziki?
Kwanza imekuwa ni rahisi watu kuweza kunipokea kwenye muziki wangu, lakini pia imekuwa ni identity ambayo popote ninapoonekana mtu anakuwa anachukua taswira nzima ya uimbaji wangu na vile ambavyo nilivyo. Lakini pia imekuwa ni kitu ambacho wengine kinawastaajabisha kuona da, jamaa mbona ana umbo dogo, yeye mwenyewe kumwangalia mdogo, lakini ana sauti ambayo ufikirii kama ndo sauti yake ambayo anaitumia. Imeweza kunikutanisha na watu wengi tofauti tofauti, lakini pia imeweza kunitambulisha watu wengi na imeweza kunifikisha sehemu tofauti tofauti. Nashukuru.
Tunashukuru pia kwenye hilo swala, lakini kwa muda fulani katikati hapa mpaka hivi sasa sikuoni kwenye trending. Tunaona tu wasanii wengine ambao nafikiri umeanza nao kipindi kile mpaka hivi sasa, lakini ENOCKBELLA hatumuoni kwenye trending.
Unajua trending inakuja kwa sababu ya kutazamwa. Yani kwa mfano umetoa ngoma sasa hivi unahitaji inatazamwa, labda umetoa ngoma sasa hivi basi na watu wengi wakawa wanaifuatilia muda huo kuanza kuisikiliza nao kuitazama, lazima itakuwa trending. Trending ni ile ngoma ambayo au ni ile kazi ambayo inatazamwa na watu wengi kwa huo muda, kwa lazima ipate trending. Sasa nini ambacho kinasababisha mpaka labda kazi yako inaweza kuwa trending kwa huo muda? Sasa kwa upande wa wasanii kidogo inakuwa team ndo mara nyingi huwa zinasaidia ngoma pia kwa au kazi za kisanii ziwe kwenye trending. Kwa mfano mimi labda nina watu kama 50, nimetoa kazi yangu sasa hivi hapa. Kwa huo muda tu watu wangu wale 50 tu wakiwa wanapost, yani kila mtu akaonekana bwana anapost, bwana anatazama, yani kwa faster tu, kwa dakika watu wengi washatazama. Nimeshaingia labda laki kwa huo muda tu. Kuna maana na watu wengi ambao wanatazama vitu vyangu. Hiyo ngoma kama isipoingia trending basi itakuwa ni uchawi wa watu. Umeona? Kwa hiyo na timu inapatikana vipi? Timu lazima kwanza upate watu real na ili uwe na timu, yani watu wao wanazungumza kwa niaba yako, hata kama haupo wao wanazungumza na wanalivala kwako kuwa la kwao, ili mradi vitu vyako uweze kuenda vizuri. Kwa hiyo trending inakuja kwa design hiyo.
Kwa maana yake unazungumzia timu. Kwa hiyo kuna lazima pia wa msanii kuwa na timu au vipi eh?
Yeah, lazima upo. Yaani lazima.
Lakini kibongobongo pia inaonekana kwamba timu ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha pia baadhi ya wasanii nje ya Tanzania kama michongo na vitu mbalimbali hawapati kwa sababu of course kama wanasema hawapati kwa sababu ya hizi timu ambazo ziko hapa Bongo.
Unajua hizi timu ambazo tunazitengeneza ndio zinafanya pia muziki unakuwa na mvutano na afu muziki pia unakuwa una nguvu. Sijui unanielewa? Na maana mimi nitampigania msanii wangu na yule atampigania msanii wake. Tukikutana na kama vita hivi, lakini vita ya ushindani wa kisanaa. Yaani inakuwa inaongeza chachu ya muziki wetu kuweza kukua. Kwamba mtu mwingine ambaye yuko Nigeria ama yuko Malawi au yuko Gabon akiangalia katika vitu ambavyo vinafanyika Tanzania vya kisanii, akiona vina ushindani mkubwa kutokana na timu tofauti tofauti, mwenyewe anapata hamasa kwamba da, mimi mwenyewe pia natamani niende pale, nikiingia sehemu fulani sijui nitaonekana vipi pale. Umeona, anakuwa anapata picha kabla hata hajafika. Kwa hiyo hizi timu sometimes zinasaidia sana. Zinasaidia ni kutuweka katika sehemu nyingine tofauti ambazo sisi wenyewe hatutegemei. Umeona, inawezekana leo hii watu wakaona vitu vya Enock kwamba mbona vingi asilimia kubwa inakuwa viko kwenye trending, kwa sababu sasa zile timu bado hazijapata zile perfect team za kuweza kusurvive nao katika kazi zangu. Lakini kama napata team za kusurvive katika kazi zangu, mimi nitakuwa niko sehemu tofauti pia, kwa sababu wao watakuwa wanapigana kuhakikisha jambo langu linaenda pale ili na wao baadaye waweze kupata kitu.
Sawa, lakini unajua hata hizi timu zinavyokuja inawezekana pia ikawa labda sifa ya timu kuwepo inakuwa shughuli kidogo. Msanii kupata timu ambayo itakuwa na ushindani, inakuwa na nguvu, anatakiwa na sifa gani?
Msanii cha kwanza, unajua ukiwa unaamini kile unachokifanya, wewe kupata timu pia ni rahisi. Lakini pia ukikubali kile unachokifanya, Na pia kuamini kile unachokifanya. Unajua kuna mtu anafanya kazi yake lakini haamini, mpaka mtu mwingine anajua kabisa yule mwenyewe anachofanya ile akiamini. Sasa mimi pia nikampiga, sasa mimi pia niende pale nikatengeneze timu au nikampiganie ili iweje. Sasa mwisho naweza nikaja kujihukumu tu mwenyewe. Sababu unajua siku, tarehe, nasema sijui mwaka au namba zinazotupeleka katika miaka hazirudi nyuma. Kwa hiyo namaanisha pia umri utakuwa unaenda. Kwa hiyo sasa kama kuna watu watakuwa wanakupigania alafu wewe huamini kile unachokifanya, ni sasa watakuwa wanapoteza muda, lakini pia watakuwa pia wanapoteza malengo yao ambao wameweka. Kwa maana wewe unakuwa umebeba picha nzima ya maisha yao. Kwa maana wanakupigania wewe ili wapate kitu pia ndani yako. Umeona kwenye kile unachokipambania. Kwa hiyo sasa ili uweze kupata watu perfect na watu wazuri, kwanza lazima mwenyewe pia unaamini kitu unachokifanya, amini kazi zako, alafu pia wewe mwenyewe pia uwe active na zile kazi zako, kwamba watu wakuone kweli unafanya kazi, unafanya mpaka mwingine anasema da, mimi natamani niwe naye. Mimi sio kama watu hawanitafuti, nataka tufanye kazi na wewe. Umeona kwamba washikaji nataka tuwe team. Umeona, nataka tuwe team basi tukusupport basi hivi na hivi. Watu wengi sana, lakini unaangalia sawa, wao wanataka pia ni unaangalia na watu wenyewe ambao kweli unataka watu hawa niweze kupiga nao hatua. Sawa, naweza kupiga nao hatua, lakini watu hawa imani yangu mimi ikoje na nituma kweli niwe nao. Yaani kuna mtu tu nafsi tunakuita kwamba mchukue huyu fanya naye kitu, kwa sababu kesho na kesho kutwa lolote linaweza kuja kutokea ukaja kujijutia. Na usije ukakimbilia jambo ambalo mwisho wa siku ukaja kupata jambo baya ukaja kujutia. Ni kitu kibaya sana kujutia katika maisha. Yaani fanya kwa maamuzi, yaani hata kama ukosee vipi, shukuru. Kama ulikosa ulipata, wewe shukuru. Lakini ukifanya jambo kwa makusudi afu baadaye ukaja kujutia, hiyo ni makosa ambayo utakuwa umeyatengeneza wewe. Kwa hiyo ili kupata watu real, basi lazima uwe perfect na vitu vyako unavyofanya, na pia uende na wakati, nenda na muda, amini pia kile unachokiamini.
Instagram kuna timu nyingi sana, lakini pia Instagram moja kati ya sehemu ambapo watu wengi tunaona wasanii wanatukanwa, au sio? Na hizo hizo timu ambazo unazungumza. Sasa hizi timu ambazo unazungumza wewe, na inafika time zinaenda kwenye nani kwa msanii fulani, kwenye nani labda kwenye page yake, zinatukana na nini, huo utaratibu sasa unakuwaje?
Sasa kuna jambo moja hapa nikueleze. Unajua wale wanaokuja kwenye show yangu ndio watakaoenda kwenye show ya mtu mwingine. Sijui unanielewa. Wale watu ambao wana comment katika page yangu ndio watakaoenda ku comment kwenye page nyingine. Kwa watu ni wale wale. Kwa hiyo kwanza mimi hata wakati mimi naandaliwa kuwa sasa mwanamuziki wa kuleta riziki, ilikuwa naambiwa kwamba utakutana na watu watakao kutukana, watu watakao kuvunjia heshima, watu wa nini, lakini wote lazima uishi nao, kwa sababu kila msanii real lazima apatwe na maadui wengi, au kila mtu yule ambaye yuko real na kazi yake, yani Mungu ambaye amemjalia talent yake, basi lazima kutakuwa kuna maadui wengi wa kukuvunja moyo na kukukatisha kabisa tamaa ya wewe kufikia malengo yako. Kwa hawa ishi nao, wale wanaokusupport, wanaokusifia ishi nao, wanaokukataa pia kwamba hujui sio, ishi nao, kwa sababu mwisho wa siku wote ni wa Mungu. Kwa hiyo sasa huwezi kuwabagua hapo, wote ishi nao. Kwa hiyo sasa tukikuta matusi pale mtu kutukana, ona kawaida tu, sababu hakuna tofauti sasa kati ya yule mtu anayekusifia na yule mtu anayekukatisha tamaa. Umeona, anayekusifia anataka uende, hata huyu pia ambaye anakuambia bwana wewe hujui, pia anataka uende pia, kwa sababu ukishaenda yeye pia anaweza kaja kuwa shabiki wako pia kuja kusifia, na baadaye hata kama alikuwa anaongea kwa mabaya kwamba mimi nilikusupport sana, mimi ndio nilikuwa kukatisha tamaa ili uongeze juhudi ya wewe hapa kufika, sio umeona umefika sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa huwezi kuwatenga wote, ni vitu vya kawaida vyote ambavyo vipo.
ENOCKBELLA, tunafahamu upo kwenye game kwa muda mrefu kidogo tangu ulivyoanza mpaka hivi sasa. Safari imekuwa ndefu kidogo hapa. Umejipangaje sasa kutafuta team, kuwa na watu ambao wanaweza kukufanya muziki wako ukasogea mbali zaidi tofauti na hapa ambapo upo?
Kwanza ambacho nimekiandaa zaidi automatical kwenye kazi zangu, kwani kazi zangu lazima ziwe zaidi. Umeona, sababu hata timu pia inahitaji kuona jamaa nini ambacho anachofanya. Anapita njia gani, na sisi tukipita njia ipi tutaweza pia kumsupport kwa ukubwa zaidi. Sio kama hakuna ambao wananisupport na sio kama kuna timu ambazo zinanisupport, zipo ambazo timu ambazo zinanisupport, lakini ili kuzitengenezea ukaribu na kuweza kutengeneza mikakati mikubwa kuweza kupush kazi zangu, Kwanza ni kutengeneza njia nzuri na inatakiwa kuwa rahisi sana upande wangu na kwao, ili waweze kupata nguvu sana kuweza kusupport kazi zangu. Najua hapa katikati kidogo kulikuwa kuna mistake ambazo niliziingia. Zile mistake za kuingia management ambazo zilikuwa zinanivunja sana moyo, yani zinakatisha sana misingi yangu ya kazi. Kwamba nataka niende pale, unakuta management inakuja kukwambia, ah, pale uendi pale bila sisi pale, lazima tukufanyie hivi. Sasa ukiangalia wao hawana hizo njia za wewe kukufikisha pale. Umeona sasa ni moja ya njia ambazo kwa wanavunja na misingi walikuwa wanaivunja. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nipo huru, najua nini ambacho nataka nikifanye ili nimalize timu niwe nazo karibu na niweze kufanya nazo kazi kwa ubora zaidi. Na maana hakuna kitakachoharibika.
Lakini jinsi ambavyo umezungumza issue ya mtu ambaye mlikuwa mnafanya nao mwanzoni kazi kama management, ukasema kwamba washikaji walikuwa kama vile inaonekana kama hawakuwa na sifa ya kufanya kazi na wewe, na wewe ulifanya nao kazi, mlisaini mikataba au kama mlikubaliana vipi? Wewe uliingiaje ikiwa ulikuwa hujui kama washikaji walikuwa na sifa ya kumanage kazi yako?
Hatua ya kwanza, mimi sio mtu yule wa kusema nikimbilie jambo hata kama nione kuna milioni pale. Yaani mimi hata ukiniwekea milioni yako pale, kakaa ndani mwaka mzima unaweza kukuta pale pale. Kwa sababu mimi najua cha kwangu ndio cha kwangu, changu mimi, cha kwako cha kwako. Lakini kama mtu anaweka mikakati na misingi kwamba bwana sikiliza, sina nataka tufanye kazi na wewe hivi. Na imani walitafuta mbinu tofauti tofauti za kunishawishi kuwa karibu nao, lakini wapi, ilikuwa inakataa. Lakini ilifika tu kipindi, kwa sababu mimi nilikuwa niko Kenya kipindi kile. Wakati nipo Kenya ndo washikaji zangu wale timu ambayo nilikuwa nazo Kenya wananiambia hao watu mbona kama wako poa, lakini njia ya kwanza kuweza kujua mtu huyu anaweza kufikisha kazi zako, kabla tu kusaini mkataba tu uone na wao wana respect vipi vitu vyako kwanza, changamoto zako wanawezaje kuzifix. Umeona, ili mradi uone kabisa kweli hao wana nia na mimi. Na niliweza kueleza zile changamoto zangu mbili tatu wakazifix. Kumbe wakati naeleza changamoto zangu mbili tatu wakazifix, walikuwa wanatafuta sasa njia ya mimi kuniweka karibu na wao, ili mwisho wa siku sasa, kwani na imani pia walikuwa wanaitamani labda wajifunze vitu kutoka kwangu, kwamba msanii anasimamiwa vipi, ana misingi gani, msanii anatakiwa kuwa katika misingi gani, ili wajue mwisho siku hata kusema bwana Enock sasa hivi bwana waandae tu ugomvi tu eneo yote, sasa Enock bwana jikate. Alafu Enock kisha jikata, wao katika wasanii wao wadogo wadogo watajua wanaishi na vipi, kwa sababu wameshajifunza kwamba misingi ya msanii kumbe ni 1 2 3.
Kwa maana yake ni kwamba watu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi awali ni wamesababisha wewe kushuka kimuziki hivi, si ndio?
Naweza nikasema kuna, siwezi kusema kama wameshusha, wamesababisha kushuka kwa muziki wangu, no, but wao wamesababisha kuvunja kwa misingi yangu ya ile mipango ambayo mimi nilikuwa nimepanga juu ya kazi zangu. Si hapa kama unakumbuka katikati hapo wakati natoa toa zangu zile, na maana hata wewe mwenyewe pia ulikuwa unafahamu kwamba muziki wangu ulikuwa sio yule tena. Yaani ulikuwa unaenda tofauti kabisa na ulikuwa unaenda mashariki mbali. Sio vile ambavyo ulikuwa unaona kwamba da Enock au unaona hapo sasa, kwa sababu ulikuwa tayari nimeshaweka mipango yangu mingi, vitu vyangu vingi nilikuwa nimeviweka na tayari, yani kuna watu ambao tayari nilikuwa nimeshaweka na connection nyingi nilikuwa nishaziandaa. Umeona, ili mradi muziki wangu uweze kwenda viral. Lakini sasa baada ya kuingia na makubaliano na wao sasa, nikiamini kwamba wanaweza kusupport kwa ukubwa, lakini mwisho wa siku ikawa sio vile. Na ndio maana pia hata hivyo sipendi kuzungumza sana habari za management because mimi mwenyewe pia najiamini na najitambua nini ambacho nafanya, najua kila kitu kina wakati wake. Isipokuwa sasa hivi wanachohitaji wa Tanzania na mashabiki zangu wote kwa jumla kuona kazi kubwa na kazi nzuri nafanya, waweze kusupport.
Una lebo sasa hivi?
Sina label but nina brand and base music ambayo Mwenyezi Mungu akinijalia mambo yakaenda poa, basi naweza nikaa na label kiko baadaye.
Kwa mfano sasa kuna mtu ambaye anataka kusapoti as a kampuni, kuna watu fulani hivi wako sehemu fulani hivi wataka wakutafute mfanye biashara ya muziki, utaratibu ukoje?
Mimi nakaribisha kampuni yoyote ambayo anataka kufanya kazi na mimi. Yeah, yani kwanza natamani kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Unajua kadri unavyofanya kazi na watu tofauti tofauti unatengeneza misingi mikubwa sana ya wewe kutambua kile unachokifanya. Sijui unaelewa, hakunaga tajiri aliyefanikiwa mwenyewe. Kila tajiri aliweza kupewa support na watu, aliweza kupata connection na watu, na ndio mwisho siku akawa tajiri. Kuna watu huenda waliwekeza kwake, kuna watu labda kuna vitu walifanya kwake, walivijenga kwake, mwisho siku akawa tajiri. Sijui umeelewa eh, lakini naye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao Walikuwa wameshirikiana na watu wengine. Kwa hiyo hata mimi napenda sana kushirikiana na watu sana. Na ndio maana hata mimi kazi zangu ni rahisi sana kusapotiwa na Watanzania kwa sababu nashirikiana nao sana. Umeona, kwa hiyo kufanya kazi na mimi ni rahisi. Tena ni ili njia rahisi sana. Unajua mimi mtu akinicheki DM waga na tena kwa haraka mno. Yaani mna kitu ambacho mimi nathamini kwamba kumsikiliza mtu kile anachohitaji. Na huwaga naingia sometimes naweza kukuta watu tu wengine kakutumia mwingia DM, kiingia hapo ndio kutatusi tu kutokana tu ili mradi. Yaani umeingia ukajua labda unaweza kukuta chamana, unaweza kukuta tusi tu kutokana hapo kwambia umejisikiaje? Umeona? Kwa hiyo mimi nakaribisha kampuni yote. Tena na siku hizi labda niseme sasa hivi napenda sana kukaribisha ni makampuni ambayo watakuwa tayari kufanya na mikazi, kwa mfano labda matangazo ya aina yoyote, umeona? Kufanya michongo ya aina yoyote, kuwa brand, kuwa nini na sasa hivi yani mimi niko wazi kuweza kufanya kazi na kampuni ya aina yoyote ile. Sijui umeelewa? Kwa sababu kila kitu huwa makubaliano. Tunakaa tunajua nini cha kufanya, nini tupangilie, wapi tufanye, kazi gani ipi na ipi na ipi, wewe Enock utafanya nini na nini, sisi tutafanya hivi na hivi fresh. Najua kwa huenda sasa hivi kuna madoni wengine amekaa anasema da tunamtamani bwana Enock bwana tukae naye chini tuweze kupiga naye mitikasi, lakini hatujui tunampata vipi Enock, au huenda akawa mgumu labda kutokana na sauti yangu. Kuna watu wengine wanahofia labda kisikia tu sauti Enock sasa bezi yake tunawezaje kufanya kazi?
Bezi.
Mwingine anahofia, kumbe wala Bella kumbe ni mtu fulani hivi charming sana. Umeona? Kwa hiyo nakaribisha watu wanataka kufanya kazi na Enock. Yeah, nafanya.
Sawa, umesema kwamba unataka kufanya kazi na makampuni au kampuni yoyote ile. Nafahamu muziki sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa sana, na kama msanii najua lazima utakuwa na watu ambao watakuwa wanakusaidia masuala image, branding. Sasa ili mwisho wa siku sasa wao wanaweza sasa wakaenda fronti kwa ajili ya kuzungumza nayo makampuni hivi au?
Yeah, wapo. Wapo, na unapoona peke yangu basi haimaanishi kwamba niko peke yangu hivyo. Nitakuwa tena msanii wa kivyangu vyangu mimi. Watu wapo na kila mtu ana kitengo chake, na ni wanangu ambao wao wana support but wamejitolea kwamba Enock lazima tuhakikishe Enock anafika wapi. But na wao pia wanahitaji pia support, nguvu nyingine kutoka kwa watu wengine pia. Sio, unaelewa? Ndio maana pia mimi napenda kufanya kazi na watu tofauti tofauti ili mradi tuweze kutengeneza njia moja ambayo itakuwa na maslahi makubwa.
Hawa wasanii wa Bongo Flava ni kweli hawapendani? Stories na ukweli wote mzee wangu kama msanii, lakini ukiwa kama mhusika.
Upendo, si kila mtu ana upendo. Kuna mwingine mke wake yani alioa tu kwa sababu tu alilazimishwa tu aoe mwanamke ndani basi, lakini ampendi hata kidogo. Kwa hiyo upendo ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wa mtu. Kwa sasa wapo ambao naweza kusema labda penda, kuna design tu ya mtu kuona kwamba bwana wasanii hawapendani, lakini wapo ambao hawapendi wenzao. Na unajua kwa Afrika yetu kuna jambo ambalo nimeligundua. Unajua mimi nishafika sehemu nikawakuta watu wamekaa hivi tena mara ya siku ya kwanza tuseme, niliendaga hiyo sehemu, siwezi kusema ni wapi, lakini maskani niendaga siku ya kwanza nikakuta washikaji pia tumekaa tunapiga piga story, tumekaa tunapiga piga story pale. Baadaye akapita muuza kahawa, sawa, ikabidi ninunue kahawa na kashata kwa wana wote, tukatumia pale kahawa kwa sababu watu walikuwa wengi, tulitumia sana kahawa pale na kashata, na nilitoa kisha kila mtu bwana akawa bwana fresh mwanangu bwana natosha. Siku ya pili nikanunua kahawa kama kahawa. Siku ya tatu kaja muuza kahawa, lakini sikununua mimi. Sasa kuna mwana tu kaja naye pale pale, mwenyewe alikuwa amepata michongo yake, kaja pale bwana, inakuwaje bwana fresh, kuna muuza kahawa akanunua kahawa hizi, akamnunulia mwanae, bwana mwanangu chukua mwanangu. Alafu huyo mwanae kweli kweli. Afu wana wote wale mpaka mimi hapa kanipotezea. Sasa nikajiuliza, kuna mwana akamwambia sasa mwanangu, mbona huyu Bella mwanangu akija hapa ananunua kahawa za wote tunagonga. Wewe mbona unanunua kahawa unakunywa na mwanao tu? Ah, usinipangie mwanangu, hela yangu mimi na mambo mengi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo nikagundua kwamba nafsi ya yani upendo wa mtu huwezi kulazimisha au huwezi kuforce, yani wa kwako wewe ukawa kwangu, wa kwangu ukawa kwako. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo na kitu ambacho nimekisema kwamba nimegundua kwa muda mchache, yani nimeweza kugundua kwamba sisi wa Afrika tukoje.
Tuna kitu ndani yetu pia kama ubinafsi kwamba ukifanikiwa afu mimi sijafanikiwa ni kuweje yani, eh? Au mimi nimefanikiwa afu nikikupa njia ambazo mimi nimefikia afu wewe nikupe ili unifikie, da sijui itakuwaje. Yani kuna hiyo roho, mimi roho hiyo sina. Ndio unakuta pia wakati mwingine pia nakutana na changamoto ambazo hata sikustahili. Kama ningeweka na mimi roho mbaya huenda ingenisaidia sana, lakini niweka ule unomo mpaka watu wengine pia wanakuwa wanapata njia kupitia mimi afu wanaita dharau upande wangu, sio, unaelewa? Kwa hiyo wapo ambao wanachukia wenzao, wapo ambao wana roho mbaya, na ndio maana kufika kidogo kimziki wasanii wachache sana ambao unaona wanafika mbele, wanaenda mbele kuliko wasanii wengi ambao Tanzania kuna wasanii wengi sana, lakini wanaoenda ni wachache, kwa sababu asilimia ya wasanii wengi ambao wanashindwa kwenda ni kwa sababu ya roho walioitengeneza
wao kwa wao, kaziana.
Yani sisi kwa sisi. Lakini pia kuna wengine hata ambao pia wameenda pia. Wengine kuna mtu ngeo ana roho mbaya tu. Mimi nilishapigia simu wasanii kama watatu, nataka tufanye naye ngoma tofauti tofauti. Bwana mimi na ngoma yangu bwana nataka tufanye. Wengine kabisa mdogo kuliko mimi, yani mdogo, lakini bwana nataka nifanye kazi na wewe bwana. Ah, ngoja basi nitakucheki. Bwana ngoja. Mtacheki mpaka management yake, bwana mimi nataka nifanye kazi basi na msanii wako bwana. Ah, ngoja basi mpigie basi uongee naye. Oya, bosi wako ananiambia hivi na hivi na hivi. Ah, ngoja bwana nitakupigia bwana, ngoja sasa hivi. Uko wapi? Nikipata muda nitakutafuta.
Huyo binti huyo.
So mabinti tu wengine mpaka kiume bwana hivi mwanangu. Ah, mwanangu kazi yako ngoja ngoja. Hii mwanangu kalila tafuta nyingine tufanye kazi nyingine. Ili mradi mtu akate makali tufanye naye kazi.
Yaani kwa maana yake ni kwamba muziki wa Tanzania kufanya vizuri zaidi kimataifa tunaofurahishana ni sisi wenyewe kwa sisi kama wasanii.
No, yani hiyo sometimes inakuwepo, lakini wakati mwingine pia ni unajua kila mtu, hatuwezi kulazimisha watu tuwe na tabia moja. Kila mtu ametoka katika eneo, katika malezi huko anakojua yeye ametoka nayo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunafilishana ndio kwa sababu sisi kwa sisi, no. Wewe unakitafuta njia yako nenda. Lakini ili tupate njia nzuri zaidi lazima kusapotiana ili mradi tufanye. Kwa sababu mimi nikifika itakuwa ni rahisi mimi kukushika mkono wewe njoo, kwa sababu nimefika tu. Lakini nikikuonyesha roho mbaya ya fikisha niko hapa, mimi nikifeli hapa siwezi kukutafuta tena. Sasa nimefeli afu umeenda utanisaidiaje? Mimi nilikukatalia kufikisha, lakini umefika mwenyewe. Mimi siwezi kukutafuta tena. Au nitajisikia aibu, au unaweza nahisi unaweza ukanikataa, japo huwezi kunikataa lakini nahisi kama utanikataa. Kwa tuna iko kitabia tabia iko. Sio kizuri, mimi sikipendi yani, nimeusha.
No, tumalizie. Plani zako au sio mwaka kabla ukiwa hujaisha, kama mashabiki wanatakiwa fahamu zaidi kitu gani kutoka kwa ENOCKBELLA?
Kwanza mwaka kabla hujaisha lazima ni release collab. Ni release collab kwa sababu itakuwa ni mbaya kwa mwaka mzima nime release collab moja tu. Nitakuwa ni release collab nyingine tena ya Tanzania hapa hapa. Umeona? Kwa hiyo mashabiki zangu na wadau wote ambao wanasupport muziki wangu, Watanzania wenzangu, waendelee kusupport muziki wangu, lakini pia wasubiri collab yangu. Na imani itakuwa ni collab ya kitofauti sana na nitawakumbusha vingi sana katika hiyo collab. Na imani wengi watakuwa na miss, watakuwa wanasema kwa nini ikuwa hivi? Kwa nini ungefanya hivi ningekuwa poa zaidi? Najua hilo. Kwenye hichi kitu ambacho mimi nimekiandaa ni kazi kali, ni ngoma ambayo iko tofauti sana na amefanya Mensen.
Select.
Yeah, kwa hiyo ni ngoma kubwa, ngoma kubwa na ina vitu, ina vionjo vile ambavyo ukisikia mwenyewe itaweza kukukumbusha wapi ambapo mimi Enock nimetoka.
Mimi naitwa Rashid Mbegani, exclusive interview kwa leo naishi hapa. Next time tutakuwa hapa hapa tena. Nazungumzia sio hapa maeneo haya, itakuwa na mtu mwingine tena. Asante sana.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV,